Hi guys, mambo yanazidi kupamba moto huku. Sasa baada ya ile video yangu ile ambayo nimepanic sasa, ndo wanajeshi wetu wamekuja bwana, wamenifuata wale wale siku zote, wamekuja wamenifuata, wanaambia Mange, sio kila kitu lazima tuwe tunakwambia, kwa sababu wewe tunachokwambia unaenda unapeleka kule. Kwa hiyo vitu vingine vinapanikisha wananchi, ndio maana sio lazima sisi tuseme kila kitu tunachokijua. Mpaka sasa hivi wameshaingia wanajeshi wa Uganda 500, wameshaingia, we already know. Wameshaingia wanajeshi 500. Amejaribu kuwapata na wanajeshi wa Kenya, but so far hawaja cross, na ameshaingiza hawa 500 wa Uganda, na kuna wengine bado, yani kwamba wanaingia kidogo kidogo, anataka waingize na hao wengine. Hiyo siku wengine atawavalisha nguo za polisi, wengine atawavalisha nguo za jeshi. Kwa wananchi watatoka pale watazani hao na wanajeshi wako nao, kumbe ni kawatoa Uganda. Akaniambia bwana, sisi tumeshajipanga tayari, tunajua nyie cha kufanya. Nyie yani nyie don't panic, just trust in your army. Nyie aminini mna jeshi linalojielewa, nyie aminini mna jeshi ambalo litawalinda. Na nyinyi inabidi mkumbuke kwamba nyinyi ndio mnaotulipa sisi, sio Samia. Samia awepo hapo, asiwepo, yoyote mwanasiasa yoyote atakayokuwepo hapo, sisi hela ya mshahara yetu uko pale pale, kwa sababu tunalipwa na wananchi, hatulipwi na wanasiasa sisi. Kwa hiyo nyinyi aminini jeshi lenu lipo. Hawa Waganda sisi tumeshajipanga. Kwanza it's so easy kwetu sisi ku identify hawa Waganda. Kiswahili chao tu na chetu vitu vitu tofauti. Yaani tukisema tuongee nao tule dakika moja, sentensi moja, tayari unajua sio Mtanzania huyo. Wakaniambia wewe don't worry, hawa Waganda watarudi kwao, hawana miguu, hawana mikono hao. Yaani sisi tumejipanga. Nyie cha kufanya hiyo tarehe 10, hiyo tarehe 29 tokeni. Nyie tokeni, sisi tunamaliza kazi. Hiyo tunawa promise. Nyinyi cha kufanya tokeni ndani. Hakuna cha Waganda, hakuna Mganda anakuja kufanya kitu hapa. Sisi tumeshajipanga and we know everything. Na kuhusu Mkunda, sisi tayari tunajua Mkunda yuko wapi. Mkunda ndo anaye facilitate hao Waganda kuingia nchini. Ni Mkunda ndo anafanya hii operation yote, kwa sababu keshaona jeshi lake limeshajitoa, yani liko kivyao. Kwa hiyo anatafuta jeshi lingine sasa la kumsaidia Samia abaki madarakani. Akanambia hapa issue iliyopo. Yaani hiyo kanambia, ameniambia yani wewe umechelewa tu kupost zile jana kuhusu wale wanachimba. We already know. Na ndio maana sisi tumegoma kuwa na Samia. Tayari tunajua rasilimali wanavyochimba, wanavyoiba, wanapeleka Uarabuni, yani nchi nzima, yani nchi nzima wanaibagaza. Sisi tayari tunajua, ndio maana hatuko na rais, hatuko na rais sababu tunajua anachokifanya kwenye nchi na plani alionayo na hii nchi. Kwa hiyo nyie just relax. Sisi tumeshajipanga. Hao Waganda hawatowaumiza, hawatofanya chochote. Hao Waganda watarudi kwao, hawana miguu hao. Kwa hiyo nyie just relax and waambie watu tarehe 29 watoke kwa wingi, watoke kwa wingi. Sisi kazi tunaenda kuimaliza. Huyo Samia hatoboi. Yani wameniambia, yani huyo Samia hatoboi. Hatoboi, hakuna miaka 5 ya urais wa Samia haipo. Wanaambia yani waambie Watanzania hakuna miaka 5 ya urais wa Samia haipo. Jeshi, for as long as jeshi la Tanzania lipo, haipo. Kwa hiyo guys, mimi sasa hivi kidogo nime relax, yani the situation is under control, they know everything. Yani hakuna siri, hakuna nini, they know everything. Na wameshajipanga. Kwa hiyo sisi tarehe 29, jamani, hakuna mtu kubaki ndani. Hakuna Mtanzania kubaki ndani tarehe 29. Yani wewe ukibaki ndani, sisi yani hakuna kubaki ndani. Ndani wabaki watoto tu. Tarehe 29 kila mtu barabarani. Tunaikomboa hii nchi kwa majangili. Na hii issue yote, ugumu wote huu wa Samia kuachia nchi, ndugu zangu, ni hayo makaa mawe, ni hiyo lithium, ni hiyo gesi, ni hizo gold, ni hizo mali asili ndio kina Kikwete hawataki mtu, yani wameshazishika, wanachimba sasa hivi. Samia mwanae wanachimba sasa hivi, wanapeleka makaa mawe, alafu unawaambia uwatoe madarakani hivi hivi, ndio hawaelewi kitu. Kwa hiyo tarehe 29 kila mtu atoke ndani. Ndugu zangu, share this video. Maana sasa hivi mnamuona Samia kwenye speech zake, Kapata confidence kubwa, especially leo kapata confidence. Mimi amiri jeshi mkuu, jeshi analoliongelea sio la Tanzania, anaongelea jeshi la Uganda. Ameshawaingiza kwa hiyo kapata confidence kwamba sasa hivi kesha lipia ulinzi wa yeye kubaki madarakani. Kwa hiyo hana haja ya kudepend na jeshi la polisi la Tanzania au jeshi la wananchi. Yani kisha wapata Waganda, ndio maana sasa hivi mnamuona yani kapata ma confidence, mimi amiri jeshi mkuu, anaongelea jeshi la Uganda.
Ya, ni video ambayo imefanywa na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kukuwa na tetesi ya kuwa kuna wanajeshi ambao wametoka nchini Uganda ambao wakati huu wamekita kambi nchini Tanzania katika ile hali ya kuwadhibiti vijana ambao wanatarajiwa kuandamana tarehe 29 mwezi wa 10. Sasa hawa ni vijana wa majenzis na baadhi ya Watanzania ambao wanajihisi ya kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inazingua zaidi na kuna vitu vingi ambavyo wamevitia hamnazo na kukataa kusikiza wananchi. Sasa kulikuwa na habari ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii na jamaa fulani ambaye inaaminika ya kuwa ni Mganda. Sasa huyu Mganda alikuwa anasema ya kuwa kuna wanajeshi zaidi ya 500 ambao wamevuka boda, yani wamevuka mpaka na kuingia nchini Tanzania kwa kupitia ziwa Victoria. Sasa bingwa huyu alikuwa anasema kuwa lengo la hawa wanajeshi ni kusaidia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuwadhibiti vijana ambao watahusika na maandamano, na alikuwa anasema kuwa vijana hawa ni vijana ambao ni majenzis ndio, na vile vile Mama Samia Suluhu Hassan anajihisi ya kuwa ana imani na wanajeshi wake, na ndio kwa maana ameitisha usaidizi kutoka nchi jirani ya Uganda. Sasa hawa ni mamluki wa UPDF, yani Uganda People Defense Force, ambao wamekita kambi nchini Tanzania na wanaongozwa na bingwa ambaye anajulikana kama Luteni Kanali Nsaju ambaye pia ni raia wa Uganda. Sasa jamaa huyu anasema kuwa hawa ni wanajeshi ambao wanamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan na wakati fulani pia waliwamsaidia Rais William Ruto kupata ushindi katika uchaguzi na vile vile kuwateka wa Kenya. Sasa jamaa huyu anasema kuwa kwa kile ambacho wanachokiita utekaji ambao unafanyika nchini Tanzania na Kenya unatekelezwa na hawa mamluki kutoka Uganda maarufu kama Uganda People Defense Force. Sasa Mange Kimambi amefanya video moja ya kudhibitisha, yani kupeana udhibitisho ya kuwa ndio habari hizi ni ukweli. Amepokea pia yeye amepata udhibitisho kutoka kwa chanzo ama vyanzo vyake vya habari. Kikumbukwe kuwa huyu ni mwanadada ambaye ana connection ya hali ya juu na ana connection katika jeshi la polisi, burudani, wananchi na vile vile jeshi ama ulinzi wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna wale wanajeshi ambao wamemfikia Mange Kimambi wakamwambia, bana, ndio tuko na habari kama hizi na unajua sababu ambazo zilikuwa zinatupelekea kukuweka pembeni, yani ile hali ya kutokueleza kile ambacho kinaendelea ni kwamba si kila kitu ni lazima sisi tukujuze, lakini ndio ni kweli tuna habari ya kuwa wanajeshi kutoka nchini Uganda wamekita kambi nchini Tanzania na lengo lao kuu ni kunyamazisha vijana wa majenzis. Sasa kulingana jinsi Mange Kimambi anavyoongea ni kama hawa wanajeshi wa Tanzania hawakubaliani na uwepo wa wanajeshi wa Uganda nchini Tanzania. Sasa baada Mange kufanya video hii ya dakika 5 na sekunde kadhaa, ameandika hivi: hata hao wanajeshi atakaoanza kuwatembeza mitaani kuanza sasa mpaka tarehe 29 ili kutisha watu wengi, wao watakuwa Waganda sio wa Tanzania. Jeshi la Tanzania lishamkacha, so kamlipa Museveni matirioni amsaidie. Aha, yani wewe kuanzia sasa ukiona wanajeshi wanapita alafu wana act funny, jaribu kuongea naye Kiswahili kama hajaongea Kiswahili cha matoke. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa kumjua mwanajeshi kutoka Uganda ni rahisi sana kwa maana lafudhi yake ama lahaja yake ni tofauti sana, na anasema kuwa utakapomuona mwanajeshi yoyote kule mtaani Jaribu muongeleshe kwa lugha ya Kiswahili uone kama ataongea ile Kiswahili ama kile Kiswahili cha Kibongo ama cha Kitanzania. Kwa hiyo ni kile ambacho mwanadada huyu anachokisema kuwa ni za ndani zaidi kutoka jeshini, na ni habari ambazo zimeletwa na mwanadada mpambanaji raia wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwite Mange Kimambi, ambapo ametoa udhibitisho na kuweka mambo wazi ya kuwa kuna wanajeshi 500 ambao wameshavuka mpaka na kuingia nchini Tanzania, na lengo lao ni kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kuwanyamazisha vijana wa majenzisa ambao wanatarajiwa kuingia kwenye maandamano tarehe 10 ama kunradhi tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo Swahili TV usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kutupa komenti yako hapo, ndio angalau tupate kujua unajihisije kutokana na makala hizi na nondo za Mange Kimambi.
Polisi la Tanzania au jeshi la wananchi. Yani kishawapata Waganda, ndio maana sasa hivi mnamuona yani kapata ma confidence, mimi amiri jeshi mkuu, anaongelea jeshi la Uganda.